Familia baba na mama Ruge Mutahaba. Naomba nianze kwa kutoa pole zangu za dhati kwa familia na taifa zima kwa ujumla. Kwa ufupi kabisa nimzungumzie Jemedari Ruge Mutahaba. Kama tungekuwa tunasema umri unapimwa kwa fikra, basi leo tungekuwa tunamwaga kijana wa miaka 21. Kwa sababu bosi alikuwa na mawazo ya kisasa sana. Ulikuwa unataka mawazo ya kileo, tafute bosi. Alikuwa yuko mbele ya muda. Wakati dunia inatingishwa na series ya Empire, miaka 4 nyuma bosi alikuwa ameshaandika series kama hiyo inaitwa 69. Kiu yake ya kutafuta maarifa haikuwahi kukoma. Alikuwa anatuambia, Nikki, kile ambacho hamkifahamu ndio cha muhimu kuliko kile ambacho mnakifahamu. Ndio maana akaanzisha fursa tuzunguke nchi nzima kutafuta kile ambacho hatukifahamu kuhusiana na Tanzania. Kama nazungumzia matendo, basi bosi leo tunamwaga akiwa na umri wa miaka 150 kwa matendo aliyofanya. Aliongea ana kwa ana na vijana 200,000 katika semina 92 mikoa 16 ya Tanzania kwa miaka 6 mfululizo. Mawazo aliyopandikiza yanaweza kuishi zaidi ya miaka 150. Na kama tunamwaga kama binadamu, napenda kusema kwamba bosi alikuja duniani kama mtu mmoja, lakini leo anaondoka kama watu 10. Anaondoka kama Ruge mwanafikra, anaondoka kama corporate, anaondoka kama mtu wa entertainment, anaondoka kama champion wa mafanikio ya kina mama na kadhalika. Lakini yote haya aliweza kuyafanyaje? Kila siku alikuwa ananiambia, Nikki, ni kupitia maumivu ya mchakato wa lazima. Naomba tukitoka pote tukumbuke hilo. Maumivu ya mchakato wa lazima. Alikuwa anasema kwamba mpishi wa chapati anayepika chapati kwa kununua unga kwa mangi, akaenda kupika chapati, huyo haijui chapati. Siku mangi akifunga duka itakuwa mwisho wake kupika chapati. Alisema mpishi wa chapati ni yule ambaye alianza na jembe, akafyeka msitu, akatengeneza shamba, akapanda ngano, akaivuna, akapata unga, akatengeneza chapati. Kama atarithisha mchakato huo kwa familia na jamii yake, uhakika wa kula chapati huko milele. Mimi wakati namjua bosi nilikuwa naamini siwezi kusimama sehemu kama hii nikazungumza mbele za watu. Lakini siku ya kwanza ambayo nilizungumza, kwa bahati nzuri bosi aliniona. Akaniita tukaongea, akajua uwezo ninao, lakini nakimbia maumivu ya mchakato wa lazima. Nakimbia maumivu ya kuogopa kukosea mbele za watu. Nakimbia maumivu ya watu kunijaji nikikosea mbele za watu. Nakimbia maumivu ya kujifunza na kujua ili niweze kusimama na kuongea mbele za watu. Kwa hiyo akaniforce nikubali maumivu. Na sio mimi tu. Ukienda Clouds kuna kijana mdogo anaitwa Caesar. Anafanya mambo makubwa, watu wanamsifu. Caesar ni rafiki yangu. Amenieleza namna ambavyo kwa miaka 8 bosi alimpitisha katika maumivu ya mchakato wa lazima. Nimalizie kwa kusema kwamba bosi alisema tukiumia tutapiga hatua 100 mbele. Tukikataa kuumia tutapiga hatua 300 kurudi nyuma. Wote mnamfahamu bosi kama mtu ambaye anapenda watu wafurahi, lakini ukikaa karibu naye anaongea majukumu na kazi. Kwa bosi hamna kulalamika hauna hichi hauna kile. Kwa bosi unataka ueleze umevuja jasho kiasi gani, umefanya mangapi. Kwa hiyo kama leo tunataka kuyarithi na kuyaendeleza ya Ruge Mutahaba, na wakumbusha maumivu ya mchakato wa lazima. Pumzika kwa amani, Jemedari Ruge Mutahaba.